Tunajielewa. Hata kama tunapigananga kidogo, lakini tunajielewa. Wale ni goons tu, kuna kitu wanajua. Mr. Speaker,
President ni 20.
Mr. Speaker, tukiingia kwa mada, kwa sababu masaa ni mbaya. Mr. Speaker, tukiingia kwa mada, Mr. Speaker, ukweli wa Mungu, tuseme ukweli. Mr. Speaker, ukiangalia hii siasa ya kina James Orengo, Babu Owino, Sifuna, hawa vijana hata kina juzi nimesikia Gladys Wanga ameita na party leader wake meeting, wameenda kufanya meeting huko huko kwa maji huko pale inaitwa nini Takawiri kwa sababu ya kina Sifuna.
Sindo, Sindo.
Mr. Speaker, wacha nikuambie, unajua kuna mtu anakuja hapa anaongelea James Orengo vibaya. Tukiangalia ukweli James Orengo, ukiangalia kwa hao watu wote wamebaki kwa ODM, James Orengo ndiye ako na experience. Ndio kwa sababu James Orengo amesema saa hiyo Oburu amemwambia amechoka. Oburu unajua saa hakuna kitu anataka. Oburu amechoka. Sasa Oburu aliambia James Orengo badala yeye venye amechoka achukue party leader waachie wale magoons. Aliamua achie James Orengo. Ndio kwa sababu James Orengo already alitoka nje akasema ndio party leader. Na mimi nataka niwaambie for free. James Orengo sasa amejipanga. Ule sio James Orengo mlikuwa mnajua wa 2022. James Orengo wa saa hii yule James Orengo mwenye amezaliwa mpya. Sasa hata ukimuona akisimama na tu kijana. Hata kutembea kwake saa hii mienendo yake ni ya kijana. Sasa yule jamaa ni kama amepelekwa kaosha na maji ingine, amerudi kama mtoto wa Yesu Kristo. Sasa mimi nataka niambie jamii ya Wajaluo, mimi kitu nashindwa na Wajaluo wetu. Saa hii Kidero kama nataka kitu mnasema Kidero ni goon. Kidero ni thug, Kidero sijui ni roho mbaya. Sasa atapata mnaanza kusema Kidero ni mtoto wetu. Sasa tena mnapinga tu James Orengo. Siku atapata mnasema huyu ni mtoto wetu.
Orengo ni mtoto wetu kabisa.
Wamesikia wameshakubali already. James Orengo president ameshakubali wewe ndio party leader.
Lakini
Sasa tulia tu president nimalizie.
Wacha president aseme, lakini
James Orengo, acha nikuambie kitu moja. Mimi kitu nakuomba. Wao Wajaluo wamepotea potea, hao wenye wanasema wanaitwa magoons wote. Sanya goons wote weke pamoja. Na kama atabadilika asikue goon, weka hao vijana wote pamoja, kwa sababu wao vijana wameshikwa na watu wa macartels, wanawadanganya waende wapige watu ndio wapate kitu wanakula nayo kwa barabara. Mimi nataka niambie jamaa wetu mwingine amekuja hapa anasema mambo ya maandamano. Ndugu yangu, kama unajua umezaa, huwezi kusema mtoto wa mtu atapigwa risasi. Kama unajua kupatiana mimba, bwana, kuzaa mtoto ni ngumu. Upatie bibi mimba, ndugu yangu, utasweat kwa hiyo kitu. Wewe mwenye hujapatia bibi mimba ndio unaambia mtoto wa mtu apigwe risasi. Siku utapatia mwanamke mimba, unajua kupatia mwanamke mimba lazima ukuwe mgonjwa. Huwezi amka uende kazi kwa sababu kuna nguvu umetoa kwa mwili yako. Lakini ndugu wetu huyu mwenye hajaipatia mwanamke mimba hajui nguvu ya kupatia mwanamke mimba. Ndio nakwambia ndugu yangu, siku utapatia msichana mtu mimba, utajua kupatia mimba ni mimba. Huyu jamaa anaogopa kulala uchi. Mtu analala na longi na viatu kwa kitanda. Ndio kwa sababu anasema watoto watu wapige risasi. Maandamano tutaenda.
Anaitwa nani?
Bwana kapi ndugu yangu?
Anaitwa nani?
Lala na tafuta bibi. Ndugu yangu, ni kitu inauma sana ati unasema ndugu yako apigwe risasi. Ati mimi niende nipigwe risasi uanze kucelebrate ukuje ucheze hapa dukuduku. Wallahi nikikupata kwa dukuduku na kunyonga. Wallahi Mungu mmoja. Siwezi kubali una celebrate mtu amenyongwa ati unakuja una bwana, huyu jamani tag, huyu ni goon. Hata yeye ni goon. Mr. Speaker, tusidanganyane hapa. Mr. Speaker, kwa sababu watu wanaenda maandamano, maisha imefinya watu. Nilikuwa huko Nakuru, watu wanalia, mtu anafungua biashara, mtu anakuangalia kutoka asubuhi anunui, atanunua na hana pesa. Mr. Speaker, watu wanateseka hapa nje. At least wewe umeng'ara. Unapata mtu anatembea na sweta moja, kiatu moja. Bwana anajiongalisha pesa ya kunyoa ndevu hana. Ndevu inakaa kama nini? Steel wire. Alafu wewe unasema hapa tuta. Ndugu yangu, sasa watu wamekasirika. Jana walitupa Susan Kihika alituma goons huko. Walipigwa kama brukenge. Wakaambiwa hapa ni one term. Kila mahali ukienda hata wapi ni one. Sasa hivi wameamua kusema tu two term ni ngumi. Hapa tunawahurumia kwa sababu nyinyi ni mandugu zetu. Sema tu two term kwa sababu ya lakini kusema bado Vincent utang'olewa meno utakuwa kama Yesu lawyer. Na mimi nataka niwaambie Wajaluo. Wajaluo wenye wako hapa. Wajaluo wenye wako hapa, wacha nimalizie. Wajaluo wenye wako hapa. Ndugu yangu, mkitaka mfuata a good direction, fuatana na James Orengo na Babu Owino na Sifuna. Sisi tunajua Wajaluo na walio wanakuanga kitu moja. Mambo mnatuambia unatumia Sifuna, hiyo ni yako. Sifuna ni mtoto wetu, Babu Owino ni mtoto wetu, James Orengo ndio baba yao, ndio coach. Atapanga hiyo kazi. Asanteni.
Tunapenda.